Chama ambao wanaotaka kumchukua ni chama hawa wawili ya chama wa kwanza ni kile chakula kinachouzwa, chama anachopenda kula watoto.
Wawili. Chama wa kwanza
Alafu chama wa pili ni Chama cha Mapinduzi.
hichi cha 250 ni shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, lakini pia kijana mfia bendera ya klabu ya Simba, na yeye ni sehemu ya historia ya klabu ya Simba ambayo anaiweka leo hii katika maeneo haya ya viwanja vya Tanganyika Packers. Lakini swali letu kubwa leo tunataka tuende moja kwa moja kwenye eneo ambalo la usajili.
Yes.
Simba wamekuwa chap sana msimu huu kufanya usajili na kutangaza majina yao kwa haraka sana. Swali linalozungumzwa kikanuni, wanatakiwa wachezaji 12 tu wa kigeni kucheza katika mpira wetu wa nchi.
Ndio.
Lakini Simba mpaka sasa wachezaji wa kigeni wametajwa kwa wengi sana. Na bado tunaambiwa kuna Miquissone anaingia.
Ndio.
Anaingia, sisi tunaambiwa kuna golikipa Brazil anaingia. Nataka uniambie hizo ni tetesi.
Tetesi hizo lakini bado hajaingia.
Walioingia Ngoma, Onana, Kramo, Simba mpaka sasa wachezaji 11.
Yes.
Endapo Miquissone au golikipa ama yoyote akiongezeka 12, 13.
Ndio.
Unafikiri Simba wana mpango wa kuacha mchezaji mwingine wa kigeni kwa pale alibakia kutoka mkopo?
Kwanza kabisa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tuanze na hilo. Tumeamka salama. Kupitia swali lako, huwa inakuwa hivi, utaratibu wa CAF huwa unakuwa kama ifuatavyo.
Asante.
Huwa wanaambiwa tumeni majina ya wachezaji ambao wataowakilisha kucheza mfumo wa CAF. CAF na TFF huwa ni tofauti katika wachezaji, ndiyo maana na kurudisha nyuma kidogo. Kuna wakati Francis Kahata Nyambura kipindi yupo Simba Sports Club alisajiliwa atakuwa anacheza ligi ya ndani, lakini jina lake halikupelekwa ligi ya wapi? Ya CAF Champions League. Kwa hiyo sasa wenyewe hawana shida, wewe sajili hata kulingana na unavyojua, ila wana target yao kwamba mwisho ni hawa. Kwa hiyo sasa kwa mfumo wote huo wanaosajili, baadaye usajili si haujaisha, bado kuna watu watapungua au kuna watu wataongezeka. Kwa hiyo bado sijakata kiu yako ya moja kwa moja kuendea kwamba inakuwaje wachezaji mbona ni wengi au wachache, kwa sababu usajili unaendelea na usajili ni kuingiza na kutoa. Ila kwa moja namna fupi ambayo ninavyokutarget swali lako ni kwamba CAF huwa wana mfumo wa kutaka majina yao, hivyo kuna wachezaji unaweza ukaona hawaingii CAF ila wapo NBC Premier League, na kuna wachezaji utaona wapo NBC Premier League na CAF wote wanacheza pamoja. Kwa hiyo ni setting standard ya klabu inavyotuma majina kupitia ule mchakato wa CAF wenyewe alivyosema. Sijui kama naeleweka.
Mimi nakuelewa uzuri. Na ninawaza kwamba kipindi umemzungumza Kahata hapo, alipishana na Chikwende.
Yes.
Chikwende akapelekwa kucheza kwenye mashindano ya Afrika, lakini Kahata akacheza mashindano, lakini pia haikuwa kwenye hali ya kawaida mchezaji kukubali kucheza ligi ya ndani ya sisi klabu bingwa.
Yes, perfect Chikwende.
Nakumbuka hiyo, huwezi kuniambia leo, lakini sisi zama zetu kwa tunasikia mengi kwamba Kahata hakufurahishwa na yale maamuzi.
Yeah. Ae.
Simba mpaka sasa mnaye Inonga Baka, Che Malone, Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama, Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza, Peter Banda, Aubin Kramo, Willy Onana, Pape Sakho, Jean Baleke, Ngoma.
Yes. Yes. Watatu, wanne, watano, wa sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12. Ndiyo, 12.
Kwa maana kutegemea kuna vyuma vitacheza ligi ya ndani hapa na vingine vitacheza Afrika tu.
Why not? Ndo sasa kule kule ndo nilikuwa nataka uje. Sasa hivi tupo 12.
Wachezaji nje watakubali hili jambo kirahisi kwamba ukae yaani usafiri na ndege unasubiri ucheze ligi tu ya ndani.
Kitu ambacho wewe unashindwa kutambua ni kwamba
Nishakuelewa. Kuna kikanuni watakocheza 12 ligi ya ndani, lakini kafu hata ukiwa na 40 haina shida.
yes. Yes.
Sasa ubora mchezaji ambaye anacheza klabu bingwa Afrika si unapatia kwenye ligi. Yaani mtu ambaye atakuwa hapati muda kucheza airtime kwenye ligi, alafu wa kimataifa unalipa dolari, alafu umpeleke akacheze klabu bingwa na unataka finali ya Afrika.
Of course.
Wasiwasi wangu uko hapo.
Bado nakukumbusha usajili haujaisha. Bado kuna
Ingetoka Simba.
bado usajili bado haujaisha.
Tuliambiwa senti zimeisha.
Aha, unajua maana kusajili ni kuingiza na kutoa.
Na kutoa.
Kwa hiyo hata mfumo wa mkopo tuliambiwa thank you zimeisha. Joash Onyango Achieng alipewa thank you ya mara ya kwanza, lakini tuliona Kamuvu kwa mkopo.
Hapana.
Kwa hiyo usajili bado haujaisha. Wala usiwe wana Simba, tulieni.
Watulie.
Katika wakati ambao watu inatakiwa washangilie, watu nawaonea huruma sana nyumba ya jirani. Msimu huu itakuwa ina hali ngumu sana.
Wanamtaka Chama, usimalize maneno. Na hapa katikati vurugu ndio kubwa.
Chama Sasa
Chama jirani.
Nakupa sasa za ndani. Hawa jamaa zetu, kuna yule jamaa wa hivi. Sasa hivi watakuwa na sasa hivi watakuwa wanafanya hivi.
Fiston Kalala Mayele King.
Is no longer again. Za ndani hizo nakwambia. Sasa basi wana
Kwamba
nimeongea Kiingereza.
Mayele sio mwananchi.
Utanitafutia sasa.
Mayele sio Yanga.
Mpaka sasa
Mayele hachezi Yanga msimu ujao.
hatocheza Yanga msimu ujao.
Sio, hizi sio propaganda.
Amini nakwambia. Hizo, mimi nikikwambia kitu za ndani ni hivyo. Sasa basi, Ngoja kwanza nije kwenye swali lako ili usije ukanipoteza.
Ameweka 600 kweli mshamchukua au? Tuende kwenye swali langu.
Kuhusiana na mambo ya Chama, wanaona agenda, ili tutoke na agenda ya kuwanani washabiki zetu, hebu tutoke na hili la Chama, kwa sababu huku Mayele kaisha tupiga na kitu kizito kichwani. Ndio maana mimi haikunisumbua. Angalia mtandao wangu wa kijamii, Chama ambao wanaotaka kumchukua ni Chama hawa wawili.
Wawili.
Ya.
Chama wa kwanza
Chama wa kwanza ni kile chakula kinachouzwa Chama anachopenda kula watoto. Alafu Chama wa pili ni Chama cha Mapinduzi.
hichi cha 250.
Ndio chama ambao wanatakiwa wachukue sasa hivi.
Kwa hiyo Chama huyu wa Simba hawezi kwenda Yanga, tafasiri ndio hiyo.
Labda amchukue sasa yule Chama aliyostaafu kile kipindi cha Chama na Mogela. Yule Chama sasa ndo wamchukue.
Kwamba Chama huyu haiwezekani. Untouchable.
Katika mpira usisemi this is not, yani hii haiwezekani. Na kukumbusha kuna mtangazaji mmoja anaitwa Peter Drury alishasema katika mpira, unthinkable unfold before our eyes, this was not meant to happen, this could not happen and this is happening. Yani katika mpira usiseme hili haliwezekani. Haya maneno alizungumza siku anacheza Barcelona na AS Roma. Barcelona kashinda goli 3. Sasa huku anahitajika afanye nini?
Afanye apindue meza.
Na iliwezekana. Kwa hiyo katika mpira usisemi Chama hawezi kucheza, hapana. Chama hapa amekuja kutafuta hela. Hey, we have a family to feed and not majority to impress. Amekuja kutafuta hela. Kwa hiyo sehemu yenye ofa kubwa akiona inampendeza anaenda.
Kwa hata kiwa Yanga.
Ashakum si matusi, mchezaji ni kama malaya. Ashakum si matusi, nimeanza hivyo. Kwa hiyo ofa ikimpendeza hata akiwa timu yoyote, hata akiwa Yanga,
Kwa hata Yanga. Kwa anaweza kwenda Yanga Chama.
kwa nini isiwezekani
Hapa mara kwanza umeniambia kuna vyama viwili tu ambavyo Yanga anaweza kumpata.
kwa msimu huu?
Chama ulichoniambia mimi CCM na chama cha kula cha watoto cha 250.
Aha. Sasa kwa msimu huu
Chama hawezi kwenda Yanga.
kwa sasa hivi
Asha kumi sio matusi. Chama anaweza kwenda Yanga.
Chama anaweza kwenda Yanga msimu ujao.
Anasema ofa, kwenda kitu ofa sasa hivi suluhisho bado liko wazi.
Buy out clause ya Chama ni bilioni 2 na milioni 500.
Wakifika
Wakifika, mama yangu nakwambia, Utopolo hawana hela hiyo.
Bwana mama yangu nikwambie Utopolo wana hela hiyo. Huyu ni mwamba kabisa, shabiki wa klabu ya Simba wakumbushe.
Mimi nawakumbusha, mimi ni mzee wa salute. Sasa hivi sasa jamani, msiwe wanyonge, usajili umefanyika wa maana. Na niwakumbushe watu wote Tanzania na dunia nzima kupitia media hizi. Tunasajili pamoja, kila mmoja amefurahia na usajili. Tunaenda kwenye ligi. Naomba tuwe pamoja, tusiwe kama wale washabiki katika usajili tunakuwa pamoja, katikati sasa tunaanza kufanya nini? Kugawanyika. Tumeridhika na sajili hizi, tumesajili wachezaji wenye viwango vikubwa, hivyo basi tuwe nao mpaka msimu unaokuja, jinsi ambavyo watavyo perform. Lolote litalotokea inabidi tuwe nalo, dance according to the tune, tucheze kulingana na ngoma inavyopiga.